Sasa mimi naondoka.
Niambie babangu. Sawa, kwa hiyo ndio unaenda kwenye ile misha kuchota maji. Wewe makini. Si unajua kwa unapoenda mihangaiko ni mingi. Kwa hiyo usichoke kupitiliza.
Yeah. Yeah, lakini si ndio unajua ndo utafutaji. Kwa lazima nitoke nikapambanie ndoto.
Sawa. Mwenyezi Mungu akutangulie, ufike salama.
Okay. Afu kidogo nisahau. Yeah, hapa ndio iliyobakia kwa hiyo utanunua chochote kitu tupike. Nah.
Mwenyezi Mungu akubariki.
Okay, bye.
Haya, mume wangu, uwe makini. Haya, bye. Take care. Tena hii 1000 inanitosha sana hapa mpaka usiku. Niende kwa Yesu wewe mpaka nikachukue dagaa, si ukashafungua, si ukaenda kanisani.
Ah, shemeji.
Hey, karibu.
Ah, asante.
Vipi?
Upo?
Nipo.
Naona mambo ya usafi haya.
Eh, karibu.
Ah, hauchoki mama?
Sasa nichoki ndugu yangu, choki kawanja kenye ka hivi.
Sawa bana.
Vipi lakini?
Ah, sawa.
Dada mtu anasemaje huko?
Mzima japokuwa analeta mawenge mawenge lakini hajambo. Unajua mambo yake. Mara vikoba, mara vijola.
Mwenyewe nikuchukulie kitu, ushaanza maneno mengi wewe.
Fanya haraka shemeji.
Haya. Sasa umekuta nafanya usafi hata chai sijapika.
Ah, chai tena.
Eh.
Ah, nishakula zangu viepe huko tayari. Hamna haja ya chai.
Asubuhi yote.
Ah. Unacheza cheza mimi wewe. Ushanisahau tena.
Haya, tupo sasa.
Ah, sawa. Sasa shemeji.
Eh, nikae au?
Eh, kidogo. Nikombe ukae kidogo.
Unaombea gani tena? Maana na wewe stori zako.
Ah, kaa unisikilize. Na sio ubuyu mwaka huu. Maziwa kabisa tena ya baridi. Chukua nani? Au chuchumaa shemeji kidogo.
Ngoja nichukue ndoo hapa.
Ah.
Haya, tupo sasa.
Ah, shemeji asante.
Ulete huo ubuyu, sijui ndo nini umesema?
Kwanza vipi shemeji? Mashaka yupo?
Mashaka ametoka sasa hivi, umepishana naye. Hujakutana naye hapo njiani?
Ah. Tuachane naye kwanza hivi.
Leta mapi. Umesema una ubuyu leo.
Ah, sawa. Jambo imenileta shemeji yangu hapa.
Jambo gani tena hilo? Mbona unaanza kunitisha?
Nataka tuongee.
Tuongee, si ndio maana umekuja kwa shemeji yako hapa.
Kwa mimi nakujaga hapa naondoka nakuja na kutoka. Sasa nimeona leo nije kabisa lazima. Lazima.
Ushaanza ehe, haya. Nenda kwenye point.
Vipi kuhusu wewe maisha yako wewe ni Mashaka yanaendaje? Kwa sababu naona kama Mashaka anakutesa hivi. Unajua mimi na hapo ni kidogo nataka tuanzie hapo kwa sababu unajua nini? Mimi huwa nakaa nakuhurumia wakati mwingine unateseka. Umeona?
Yaani ananitesa kivipi? Yaani sijakuelewa.
Shemeji, maisha magumu ujue. Unajua Mashaka sasa hivi ameshafikisha awamu hizo.
Yaani.
Ah, niomba mara hela ya sukari, si mara hela ya chumvi, mara hela ya dagaa, namsaidia. Lakini nikiangalia wewe shemeji, maisha unayoishi mpaka Mashaka aombe ombe hela sio maisha haya. Hii gap mimi nikaona kwamba ni bora angalau nitumie kwa sababu Mashaka sometimes unaona kama vile unakaa naye lakini anakutesa sana, maisha magumu kila siku unavumilia tu.
Yaani hilo swala la kuomba hela itabakia wewe na Mashaka. Lakini kwa upande wangu mimi hapa ndani kwangu naishi vizuri, tunacheka na mume wangu, tunafurahi, tunakula, tunalala. Hivyo kwa hiyo hatuna maisha magumu shemeji yangu. Kwa hiyo leo tu nikutoe hofu.
Shemeji bwana, mimi nisiwe mnafiki kwa kweli. Yaani nisiwe muongo tu shemeji. Mimi nimekuja nikaona tu kwamba ni bora shemeji unitunuku angalau sawa, kama utajali lakini shemeji yangu. Wewe na mimi sawa.
Yaani bado sijakuelewa unamaanisha nini? Maana unaona unazunguka mara maisha yangu na Mashaka, mara sijui nini. Yaani sijakuelewa unamaanisha nini? Ongea kitu ambacho nikielewe.
Yaani mimi shemeji kifupi, ona nisizunguke msitu na wakati naona kabisa simba wale pale. Mimi shemeji nakupenda. Tena kutoka moyoni kabisa, tena ule upenda ule ule kutoka moyoni. Kwa mimi shemeji nakupenda. Ndio maana nimekuja hapa, nimesubiria jamaa kaondoka hapa, nimekuja hapa lengo langu ni kwamba nahitaji nafasi hiyo unayopata Mashaka kwa sababu Mashaka anakutesa kwanza. Achana na Mashaka kwa sababu Mashaka ukiangalia maisha yake, maisha anadwa anakuhangaisha tu. Hana maisha ya kusema kwamba utaishi naye.
Hebu sikiliza. Unajua shemeji nakuheshimu. Hivi wewe Mashaka si ndugu yako kabisa?
Nimekuja kuolewa hapa nimewakuta nyie marafiki. Haya, iweje leo unakuja kuniambia upumbavu namna hii? Mashaka akisikia hili au mimi unafikiri mimi nakuchukuliaje? Sina kuvunjia heshima. Eh? Hichi kitu unachoongea unamaanisha au leo umeelewa? Mbona unajua kuniambia upumbavu kama huu? Tena ulivyokuwa hauna haya, yani unatoka huko unanyanyua miguu yako unakuja hapa kwangu kuongea ujinga. Unajielewa wewe? Shemeji, tuheshimiane kabisa. Sije karibu urafiki wako wewe na Mashaka, usije karibu urafiki wangu mimi na wewe. Maana mimi mbali na shemeji tuna urafiki. Usisahau hilo.
Shemeji, nifikirie. Halafu hii ni kwa ajili yako hii, nafanya fair kwa ajili yako hii.
Kwa ajili yangu nini? Wewe una maisha gani mazuri kwamba unaweza ukanitisha mimi? Kutwa nzima unaingiza wanawake ndani, umebebesha huyu mimba leo upo leo kapu, una maisha gani? Si bora mimi na mume wangu tunakula ugali dagaa, lakini vitu ambavyo tuna furaha navyo.
Tausi. Au mimi nikuita shemeji unanichukulia labda easy sana. Sijui nikwambie. Mashaka unayemzungumzia kwanza sio ndugu yangu wa tumbo moja. Kule nimekutana naye tu mitaani kama rafiki. Alafu mimi nafanya hii kwa sababu kwamba mimi nakuhurumia shemeji, maisha unayoishi. Wewe ni maisha unayoishi, maisha ya shida shemeji.
Nashon, umesikia mimi sili hapo? Umesikia silali? Maisha gani magumu mimi nayapitia? Mimi naishi na mume wangu, tuna furaha na amani, tunacheka. Kwa nini hutuoni tunavyoishi? Eh?
Kwa Tausi. Yaani tuachane kuita shemeji kwa Tausi. Maana ombi langu sasa utakulikubali. Kwa hiyo uko tayari uendelee kukaa na haya maisha magumu, si ndio?
Hey. Umepo dada wangapi mimba umeshindwa kuoa ukaweka ndani kwako? Eh? Ndio utanioa mimi utanitunza? Ile nyumba ndio nakudanganya? Eh? Mbona unashinda una furaha kutwa nzima unakaa wewe labda upate msala wa hivi leo bebeshe mimba mdada wa watu. Maisha gani mazuri uliokuwa nayo? Mimi na mume wangu maisha yetu ni ya duni lakini tuna furaha. Basi.
Sema hujui tu. Huo ni mfumo shemeji, sema hujui tu.
Shemeji. Mimi sioni kama kuna haja ya kuniambia ujinga kama wewe shemeji yangu. Kwa hilo utanisamehe. Naomba uondoke kwangu kama ndio upumbavu uliokuleta hapa. Nyanyua kwa ngola zako, ondoka.
Sasa hiyo ni mifumo.
Ah, naona imekushinda. Toka. Toka hapa kwangu, mume wangu asije akakukuta bure nikaanza kuwachonganisha kiupumbavu. Toka.
Msikilize Tausi. Usimwambie mume wako sasa kama umekataa. Tufanye kama challenge imeisha. Usema nikataa. Lakini mimi nilikuwa na mambo mazuri ya kufanyia. Ila kama umekataa,
Mambo gani wewe ulikuwa nayo Nashon wewe?
sawa, usimwambie Mashaka sasa.
Nisimwambie Mashaka kwa kuja kuniambia hapo tegemeni.
Lakini Tausi, hii ni kwa ajili yako ujue. Hii ni fair play ujue.
Ujinga tu ndio umekuja kichwani. No, ondoka. Wewe umeelewa wewe, sio bure.
Mimi nimeelewa shemeji.
Hebu nenda, umeelewa. Ukikaa sawa utakuja.
Sawa, lakini hiyo ni neema hiyo. Itumie shemeji.
Neema gani? Karibu tena lakini.
Asante.
Mke wangu.
Be.
Niko nyumbani.
Karibu.
Asante.
Pole.
Asante, umeshindaje?
Salama, sijui wewe kutoka hapo.
Salama. Nimeleta chochote kitu.
Oh, leo dagaa wazuri hivi mwachukulia wapi?
Nimechukua sijui ndo kwa dada yako nani hapo kwa Siwema?
Yule dada si wewe machepere machepere.
Pale pale.
Dada anaongea yule.
Okay, sasa hapo hebu fanya utaratibu kidogo. Maana tumbo na njaa vibaya.
Vipi? Leo vipi? Mafuta kidogo chukuchuku.
Tia mafuta kidogo.
Haya, sasa karibu kiti mume wangu.
Okay, sawa. Mimi niko nje hapa, kwa hiyo rekebisha.
Haya, sawa, ngoja mimi niingie tengeneze huko.
Sawa.
Haya.
Mimi nilipoona hivyo nikaona amening'inia. Umeona? Nikaona kabisa nimwache. Yani kuna vitu vingine ndugu yangu naviangalia vinapita kama vioni. Alafu swali nakurudia. Subiri nakurudia. Tausi. Tausi. Njoo kidogo shemeji. Samahani shemeji.
Una shida gani?
Ah, shemeji njoo nisikilize.
Nakusikiliza. Alafu sikulemia miwani yako ninaangalia kwa zala wivu.
Ah, Tausi. Tausi. Vipi? Mzima.
Wa afya.
Ah. Shemeji, sasa hivi nimefikia hatua kunipita mimi kama vile unioni kweli. Unajua nini nimekuita hapa kwa sababu nimekuona unapita kwa mwendo kasi.
Bwana wewe ongea kinachokusumbua.
Ah, sasa twende basi. Hivi Tausi, wewe unataka mimi niongeeje? Yaani niongee mpaka ni labda natoa machozi ya damu ndo nieleweke kweli? Vipi kuhusu ombi langu kwanza?
Kuhusu nini?
Ile swala langu nalokuambia siku.
Kwa hiyo bado umenitia upumbavu ule ule?
Nishakwambia mimi nakupenda, eh? Kutoka moyoni kabisa. Siku ile unakuja nyumbani pale nakuja kukwambia. Sawa, ukoona mimi najishobokesha sisi mbele ya nyumba yako pale, lakini mimi nakupenda.
Hivi baba, mbona hujielewi wewe? Mara siku ile nikajua ni pombe, kumbe ni kitu ambacho nakimaanisha.
Sasa wewe toka lini? Hata kama ni mlevi wakati mwingine, hata kama mlevi anaongea ukweli. Sawa, tufanye tu nilikuwa nimeelewa. Nikaongea sasa mimi ni ukweli. Alafu nimeshakwambia kwamba mimi mswala mengine haya nitakutengenezea maisha. Mbona unakuwa hutaki kunielewa?
Sasa nisikilize. Sijawaza, sijafikiria, sijaota kuwa na mwanaume kama wewe, design kama ya kwako. Sijui unanielewa? Nimelizika na mume wangu, ananipa furaha na amani. Kwa hiyo wewe, huo utajiri wako, sijui gari lako, sijui nyumba yako apeleke hao, sijui unanielewa? Tena unikome.
Fresh tu. Nitakubalia tu. Wewe unang'ang'ania na huyo jamaa wako mwenyewe hela hana. Kwambia unywe vitu vya baridi hutaki. Kaa na mimi. Lakini sio mbaya. Kwako inakuja.
Umeonaje mazingira?
Mazingira yako poa. Majani yamekuwa ya kijani.
Yeah, haya mazingira ndo mmeo sometimes nikiwa nimevurugwa na kuja natulia hapo. Hivyo yani.
Kwa bora uje ukae kwenye majani kuliko kuja ukaa kule na mkeo.
No, yani si wajua kuna muda yani nakuwa nimevurugwa sana. Kwa hiyo inabidi kwanza hasira nizimalizie hapa, nikija kwako usione tofauti yoyote. Kwambie kitu. Ile juzi ile nimepita kwa yule nani yule dada yako yule mzadaga yule.
Si wema.
Aha, nimepita pale bwana. E bwana, namwambia hivi, hii hapa hela nimempa 5,000. Nikamwambia mnaomba chenchi saa ngapi asinipe 20,000
Eh?
na ile biashara yake.
Ulichukua
Mpaka nikasema sasa wewe hii 20,000 ni ndagu ni macho, tukisema ndagu labda anaweza akawa na biashara kubwa. Lakini shangaa ipa 20,000. Ikabidi nimwambie umezidisha chenchi. Badala ya kunipa 2,000 mbili zikiwa mbili na buku moja, yeye akanipa 20,000.
2000 mbili zikiwa mbili na sawa mume wangu, lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani tena hicho?
But usinisamee.
No. Kitu gani tena hicho niambie? Kuna shida yoyote yani nini shida?
Usishauku.
Okay, niambie nini?
Unajua yule rafiki yako nani Nashon?
National.
Kuna siku alikuja nyumbani akaanza kuongea upumbavu ambao hata siuelewi. Yaani in short ni kwamba alini approach.
Unajua siko kwenye mudi ya matani kiasi hicho eh? Yaani siko kwenye mudi ya matani kiasi hicho. Yaani kwamba Nashon alitoka huko alikotoka akaja nyumbani pale kukuapproach.
Mume wangu, mimi na yeye tuna matani juu ya hili swala. Eh? Mimi mwenyewe nilishangaa kwa sababu wote tuna miaka miwili sasa. Hajawahi kunitania maswala kama hayo. Yaani alikuja akaanza kuniambia wewe mume wako unaishi naye vipi? Mume wako sijui anakujaga nyumbani kwangu kuniomba sijui hela ya dagaa, sijui anakuja. In short niliumia.
Hivi kumbe hili swala liko serious eh?
Sasa bibi, mimi nilijuaje kama ushawahi kufika kuomba hela naniliu ya mahitaji ya nyumbani kwangu?
Unajua yule ni rafiki yangu sana eh. Kwa hiyo kuna vitu sometimes namshirikisha vya kwetu ndo hivyo ananisaidia. Kwa hiyo yaani mimi sikufikiria kama anaweza akafikia kiwango hicho. But mimi na idea kwenye hili na wazo nahitaji tulifanyie kazi, sawa?
Uwezo gani?
Kwa sababu imeshafikia kama mara mbili anakusumbua, maana yake ana nia, sawa? Sasa mimi nataka tumkomeshe. Wewe mfanya mpango, kwa sababu mimi kesho siingii kazini, fanya mpango mwambie aje nyumbani pale, sawa? Then tutajua nini tunachokifanya.
Sawa, lakini mume wangu katika hili nakuunga mkono. Lakini isije ukafanya baya lolote pale. Si unajua mimi ndo nakutegemea. Usije ukaenda jela nitabaki na nani?
Ikinibidi sometime unafanya, unajua.
Kama ni hivyo basi mimi siwezi kuunga mkono kwa sababu eti yani uende jela. Hapana.
Haya bana. Okay. Mimi wala hata sio hivyo. Sema nitampiga mkwale ili asikusumbue siku nyingine, sawa?
Kama ni hivyo ni sawa mume wangu. Nitakuwa na amani hata.
Usiwe hivyo sasa. Ndio maana hizi siku ngapi nakuja nyumbani na kukuta mke wangu huko. Yaani umeboeka.
Linaniboa hivi, unajua linaniboa. Linakuja na yale maoni yake linaanza kuangalia ehe.
Haya bana, usijali, sawa.
Aya, sawa.
Kikubwa mimi sina kupenda afu mwenyewe unanipenda.
Sana.
Haya, wewe usijali. Mimi nitajua namna gani tunalifix kesho.
Alafu baby, niahidi. Unajua siku moja hata kuja ukiokota hela au ukipata hela popote pale, ununue hata suruali. Yaani baby unanizingatiaga tu mimi wewe au?
Labda afu unajua nini? Yaani mimi hii sibadilishi kwa sababu muda wote ule kikiumana mimi naingia kazini yani.
Ah, hata kama inabidi siku moja mtu aone kwa sababu
Au usijali.
mtu kabadilisha nguo.
Usijali, nitanunua zile za kwenda nazo ukweni. But hii kwa kweli mimi kui change kwa sasa hivi ni ngumu sana kwa sababu hapa penyewe inaweza ikaita tu simu, kwa ikiita simu inabidi ninyanyuke niende kazini.
Simu iko wapi kwanza?
Ah, iko chaji bana, iko chaji.
Ushasahau nyumba? Umesahau nyumbani.
Okay.
Alafu baby ufuge ndevu, sio kila siku unanyoa.
Ah bwana we, mimi kwani mi gaidi? Mi sio gaidi, wafuga ndevu magaidi wale.
Mbona ile linational lina mandevu wewe?
Ah, wewe naye yule utamweza mambo yake mwenyewe meusi meusi. Eh? Muda wote anawaza mambo ya kijinga jinga tu Nation. Wewe si unamuona ndo maana haoi pale alipo.
Kubebesha mimba saa dada wa watu. Karibu.
Asante, nimeona niitikie wito maana ameniita nikaona nije.
Sawa, unajua nimekuita kutokana na ile swali ulioniambia siku ile. Nimeona kama nimelelewa, yaani inamaanisha nimekubali kuwa na wewe.
Kuwa na mimi. Ah. Uko tayari kabisa? Alikuwa na mimi.
Yeah.
Toka moyoni kabisa.
Kabisa.
Gonga tano kwanza. Hayo ndio mambo sasa. Imenifurahisha kiufupi, imenifurahisha. Unajua mimi nilikuwa nashangaa mtoto mzuri kama wewe, eh? Huyo mume wako mara achomolee vyuma, si mara ungeunge kwenye madaraja ya watu, mwisho aje kupondwa ukose mume.
Ni sawa, maana si unajua maisha sasa hivi yani mara alete dagaa, mara alete mchicha, yani nimechoka, sio siri na mimi ko. Uliniahidi kwamba utakuwa na mimi na mimi niko tayari. Si ulisema tu kwamba nakuja kuazima hela.
Eh. Juzi alinifuata. Tena nilikuwa nimeshasahau kuambia kwa sababu umeshaniambia uko tayari. Hapo ndo nataka sasa nimwage mchele kwenye hao kuku. Sawa? Kuku wengi lakini. Unajua kwanza huyo mume wako mwenyewe huyo unaona?
Hebu endelea kumwaga huo mchele kwenye kuku wengi.
Umeona sasa shemeji, yule mtoto wa gema baada ya kupiga ile kona, sawa? Dereva bahati mbaya. Mashaka. Mashaka bana. Salama, habari yako?
Nachekesha, si ndio? Yaani maki naona unacheka cheka tu. Kwa hiyo mwanangu, hiki ndo kinachokutoaga huko unakotoka unakuja kwangu kuongea vitu kama hivyo.
Mimi kwanza sijamtongoza shemeji Mashaka. Eti mimi nimetongoza shemeji. Aku mimi haki ya Mungu.
Poa. Muda mrefu sana ni mwanangu nakusikia unavobwabwaja tu. Niko ndani. Sawa? Sasa mwanangu, mimi leo hapa nataka utoke huna mguu.